Mara nyingi sana jiepushe kugombana na watu, lakini jiepushe zaidi kugombana na watu kwa kutumia njia za mawasiliano kama vile ujumbe mfupi wa message, ukampigia ukaongea naye na kumpelekea mashambulizi ya hali ya juu. Kwa sababu mara nyingi sana vile vile maneno huwa yanadumu sana na vitakuja kuonekana na karne na karne. Kwa nini ujiwekee gubu hata kwa maiti yako ambayo imetangulia mbele ya haki? Kwa sababu ikiwa kuna watu watakuja kuona yale matusi, shutuma na maneno makali unayoyatoa kumtumia mtu au kumwandikia mtu, basi watu wakija kuyaona, hata kama wewe umeshatangulia mbele ya haki, utaendelea kupata maneno makali sana kwa ajili ya ile maiti yako. Hebu jiepushe na hayo basi. Epuka hivyo vitu. Acha kutuma message kwa kutuma matusi kwa mtu. Acha kuandika message kumshutumu mtu kwa maneno makali sana. Lakini pia acha kutuma voice kumsema mtu. Mengine inakuwa ni uongo. Wewe unaropoka na kuja juu tu. Inawezekana ni mihemko yako ambayo inakufanya uwe hivyo, lakini hauko sahihi. Hebu jiepushe na hilo. Mwenye kusubiri huwa hajuti kwenye maisha yake. Kuwa mwenye kusubiri ili usijute kwenye maisha yako. Vile vile unaweza kupuuzia yale ambayo yanakuja dhidi yako wewe. Ni njia moja nzuri sana ya kujiepusha na vitu ambavyo vinaweza vikadumu katika uhasama kwa maisha yako wewe. Na muungwana huwa anaweka akiba ya maneno pindi anapotamka. Hamalizi maneno yote. Sasa wewe unayemaliza maneno huwezi kujua kwamba pale ambapo unaona leo hapakufai, asilimia kubwa sana kesho panaweza pakakufaa au ukapahitaji. Sio lazima kila shambulizi ambalo linakuja kwenye maisha yako na wewe uwe unajitahidi kujibu mashambulizi yale. Mengine yapuuzie yapite. Muda mwingine acha washambulie washambuliaji, wewe jitahidi kukwepa mashambulizi ya aina hiyo. Jitahidi kudumu na Mungu kila muda. Muda mfupi tu mashambulizi ambayo wanayaleta kwako yatarudi kwao mara mbili zaidi ya vile ambavyo wao wanategemea kushambulia wewe. Mwenye kusubiri siku zote hajuti, kama nilivyosema. Kuwa mwenye subra katika maisha yako. Kuumia na kujuta kwa maadui zako ni muda mfupi sana kwenye maisha yao. Lakini kwa sababu ya pupa ya wanadamu tulionayo, tunatamani kuona kutenda na wao linawakuta la kuwakuta. Haiwi hivyo. Taratibu. Inawezekana wakawa na sononeko ndani ya nafsi zao kwa kile ambacho wamekufanyia wewe, lakini ile kujitolea kuja mbele yako na kuonyesha kwamba tayari amewakuta yaliyowakuta, moyo umeumbwa na haya, wanaona aibu. Acha waendelee kuungulika na kuumia huko aliko. Wewe endelea na maisha yako yaliokuwa na subra. Huna pupa wala papara kwenye maisha, kwa sababu unaamini kwamba Mungu yupo pamoja na wewe. Jiweke karibu naye, kwa sababu kama ukiwa karibu naye hakuna kikwazo wala shambulio litakalokutikisa kwenye maisha yako.